Chauma inasema ni ubwabwa tu, watoto watapata nini? Ubwabwa nchi nzima. Tunaelewana? Ni ubwabwa nchi nzima. Na kina mama mnaokwenda hospitalini mkipata admission mnapata nini? Ubwabwa. Sawa jamani, mkienda hospitali, mimi nilipokuwa nikisoma hapa Ujiji, nikienda na malaria, nilikuwa tunatibiwa pale hospitali ya hapa, walijenga stendi mpya Matofarini. Nikiambia bwana nenda hospitali, nakwenda hospitali. Nikishakuja hospitali pale wananiambia nenda, dawa ndio hizi, wewe una malaria, chukua hizi dawa, lakini hizi dawa zina masharti moja, usinywe kabla hujapata chakula, usile mpaka upate chakula. Na kama ni mtoto wa shule anaambia huko shule unapokwenda upate uji. Kwa hiyo wakoloni walitutawala, walikuwa wanaelewa wajibu wa binadamu ni nini. Mkoloni alituelewa, alikuwa anatupa chakula, na siku hizo tulikuwa watu wachache tu. Watu wa CCM utasikia wanasema si wakati huo tulikuwa watu wachache, ala, si ndio kodi ilikuwa kidogo. Sasa hivi nyinyi wote mnalipa kodi, mtoto analipishwa kodi, huyu hapa analipa kodi, yule anayebebwa hivi hapa anapewa ziwa na mamake analipa kodi. Au hamjui? Mnajua yale maziwa yale unanunua yale, mtoto anakatwa kodi yake pale. Tunaelewana jama? Tunaomba sana mtuunge mkono Chama cha Ukombozi wa Umma. Sawa? Tuungeni mkono. Mkienda kule wanakuambieni watawapeni nini? Ubwabwa. Ubwabwa mtapata. Ni nchi nzima, sio watu wa shule moja, nchi nzima. Kwa sababu ubwabwa ndio maisha ya binadamu. Binadamu bila kula hana afya. Ukienda hospitali utawekewa drip. Kwanza wewe huna afya, na watoto watakuwa na nini na ule utapia mlo. Si sawa jamani? Tunaomba sana mtuunge mkono watu wenzangu, ndugu zangu wa Ujiji. Hapa wakati mnapata shida ya mabasi hapa, si mimi nilileta mabasi hapa Ujiji hapa ya ule Sanura Rungwe, mabasi yalikuwa yanakwenda hapa Ujiji, Kigoma kwenda hivi. Lakini leo sikufuata mambo ya mabasi, nimefuata mtupigie kura, mchague diwani au wa Chauma, mchague nani, mbunge wa Chauma na rais mchague wa Chauma.
No reform, no election. Nikawaambia ndugu zangu, maana yake nini? Waambieni Watanzania kwa Kiswahili wawaelewe. Oh, kama CCM hawabadilishi mfumo wa uchaguzi tukasusie. Nikawaambia tunasusiaje? Nikawaambia ndugu zangu, hili gari limepata pancha la Chadema, ninashuka na panda gari la Chauma. Nikashuka ndugu zangu, nikapanda Chauma, kwa sababu Chauma iko tayari kwenda kupambana. Na niwaambie ndugu zangu, niliingia Chauma kwa sababu tunawaamini waasisi wa Chauma, akiwemo kaka yetu msomi Mzee Hashim Rungwe. Tunaamini watu wa Kigoma ni watu wa msimamo.
Hapa kwa jina naitwa Isa Abasi Huseni, makamu mwenyekiti wa Chama cha Ukombozi wa Umma Zanzibar. Kwa maana hiyo, sisi chama chetu hakijawahi kususa kugombea. Kila unapofika wakati tunagombea. Kwa bahati mbaya hatujawahi kushinda kwa miaka hiyo tuliwahi kugombea, lakini tulikaa tukatafakari, kwa nini hatushindi? Kwa hiyo tukapata wenzetu ambao huko walikotoka wamesusia kwamba hawataki kugombea, wakatafuta chama bora kenye katiba bora, kenye kanuni bora, kenye taratibu bora, wakakiona ni Chauma. Kwa hivyo wenzetu hawa wakajiunga na chama chetu cha Chauma.
Kwa hiyo kwanza mfurahie hilo kwamba tuko kwenye furaha kupata watu wenye nguvu, wenye afya, wenye uwezo, wenye nia sahihi ya kuweza kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Tanzania.
Naitwa Singo Masala Makali Kigaira Benson, ndio majina yangu. Kwenye Chaumma ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma upande wa Tanganyika. Tumekuja hapa na tunakwenda maeneo yote hayo kufanya nini? Tunakwenda kote huko kwa kazi hii hapa. Kazi ya kwanza ni kuwaeleza Watanzania kama ambavyo leo tutawaeleza watu wa Kigoma kwa nini sisi Chaumma tumeamua na tumetangaza kwamba liwe liwalo, liwe jua iwe mvua, wanacheka wanalia, linawaka inanyesha, ni mchana au usiku, sisi uchaguzi wa mwaka huu tutakwenda na CCM ulalo ulalo mpaka kieleweke. Hawa tutakwenda nao. Kwa nini tutakwenda nao wakati watu wengine wanasema tuweke mpira kwa pani? Chaumma tumekataa kuweka mpira kwa pani.
Majina yangu naitwa Hamisi Mambo Masud, maarufu kama Masud Mambo, mzaliwa mwenyeji, mtoto jiji. Tuna kata 19. Chaumma mpaka sasa ina wagombea zaidi ya 70% kata zote. Tujipigie makofi. Kigoma mjini ndio sehemu pekee ambayo mnaipokea Chaumma kwa nguvu, kwa ari na kwa mapenzi ya dhati. Mimi kama mtoto wenu leo nimekuja kuwapa habari njema kwamba tuna kila sababu ya kwenda kushiriki uchaguzi mkuu ulioko mbele yetu. Kwa babu yangu Mzee Rahmani pale Kitongoni, ule mtaa unaoshuka Livingstone, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, babu yangu Mzee Rahmani ndiyo nyumba ambayo Mwalimu Nyerere alifikia pale. Ukienda pale kuna mnara nyumbani kwetu pale. Naongea kwa machungu sababu niko nyumbani. Hapa nilipo niko nyumbani.